Chama ya UDA hatutaki matusi, hatutaki fujo na hatutaki vita. UDA! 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 Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Harambee! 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 UDA! UDA! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Salala! Ni leo si leo? Ni leo si leo? Chama ya UDA hatutaki matusi, hatutaki fujo na hatutaki vita. We want to say here that as a party, we do not and we will not entertain violence and insults in our political party. We want to be decent. Yule unashindana na yeye si adui yako. Mkenya ule wa chama ingine sio adui yako. They are just our competitors. Si ndio? Ni competitors wetu. Na wale baada ya uchaguzi tutaishi pamoja nchi moja. We want to live together. Wewe, baada ya wewe kushindana na mwenzako kwa UDA, baada ya uchaguzi tutabaki wanachama wa chama moja. We must learn to tolerate one another. We must learn to be patient with one another. Especially, wacha niseme nikiwa hapa, especially, nimetembea sehemu nyingi. Unafika kwa mkutano, especially kiongozi mama anasimama, anapigiwa kelele na wanaume hapo chini. Please. Wewe ni mwanaume wa aina gani unapigia kelele mama? Tafuta mwanaume mwenzako uende upigie kelele. Please. Sikizeni. Tuko na viongozi wachache wa kina mama. Na tuko na viongozi wachache wa kina mama kwa sababu saa zingine siasa inakuwa na fujo mingi mpaka kina mama wanaogopa. So we must stop the prejudice against women. Women are as good leaders as everybody else. So please, tafadhali. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na pia mimi nataka nieleze pia kina mama, kwa sababu saa zingine kina mama wanadharau wamama wenzao. Sasa tayari mko na shida, mnadharauliwa na wanaume, alafu mnakuja kuongezea ingine, mnajidharau wenyewe. Sasa mtapona namna gani jameni? So please, nyinyi kina mama, msikie. Please. You know? Na saa zingine, unajua, nyinyi ndio mnachochea wanaume kudharau wanawake. So nawaomba, tuwe na, ni chama ya nidhamu, ya heshima. Heshima si utumwa. Hii nakala inaonyesha ile ahadi tulitoa na ile kazi tumefanya kutekeleza ahadi hiyo, na tumefikisha karibu asilimia 75 tukielekea asilimia 80 ya kutimiza ile manifesto, kwa sababu niliwaeleza ya kwamba manifesto hii sio gazeti ya kusoma na kufunga nayo nyama. Manifesto hii ni mkataba Ya wananchi waliopiga kura na serikali yao. And I want to tell you that for the first time we are implementing this manifesto page by page, paragraph by paragraph, chapter by chapter, and we will make sure that by the time we come to the next election, we can give a good account of what we have done in fulfillment of the commitments that were written in the manifesto with the people and the electorate of the people of Kenya. Because that is how we are going to change a nation. Na mimi nasema hivi, wana UDA, tunaongea leo maneno ya manifesto kwa sababu siasa ya Kenya imebadilika. Kuna watu wamekwama katika siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya watu binafsi. We are telling them Kenya has changed. We have changed this nation, and that is why we have had to do everything that we could, including making very difficult decisions, because we had to implement the manifesto that we agreed with the people of Kenya. Huyu naibu wa rais, huyu naibu wa rais Abraham Kithure Kindiki anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki? Unajua, mimi wakati mmoja, tafadhali tuketi, mimi wakati mmoja nilikuwa deputy wa Rais Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Na ile kazi huyu muungwana anafanya ni ile nilikuwa nikifanya wakati nilikuwa naibu wa rais wa President Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake, si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine, niwaulize, angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa? Profesa Kindiki ni fire si fire bwana? Sasa mnajua kazi yangu imekuwa rahisi kwa sababu leo niko na msaidizi ambaye anaelewa mambo ya serikali, anaelewa barabara, anaelewa stima, anaelewa universal health coverage, anaelewa elimu, anaelewa mpaka hata maneno ya savings, anaelewa mambo ya serikali. Kindiki ni fire si fire? Si ndio bwana? Sasa tunagawana kazi, si ndio? Na mimi nimefurahi sana yale mambo yote naibu wetu wa rais na deputy party leader wetu wa UDA amesema hapa, sio kazi ya William Ruto peke yake. Hiyo ni kazi ya Wakenya wengi ambao tumeshirikiana na wao. Ni kazi ambayo inahusu wanachama wote wa chama ya UDA. Kila mwanachama wa UDA mahali popote ulipo, ujue ya kwamba hiyo maneno Profesa Kindiki amefanya hapa, wewe ni sehemu ya wale watu waliotusaidia kutimiza haya mambo ambayo tulikubaliana na Wakenya. Hapa tuko na candidates ama aspirants wa kiti ya governor. Kama umekuja hapa wewe ni aspirant wa kiti ya governor, simama tukupigie makofi. Hawa majamaa Tuko na aspirants wa gavana 149. Mwapigie makofi jameni. Wameketi kila mahali hapa. Asanteni, ketini. Hapa tuko na aspirants wanaotafuta kiti ya Senate. Wasimame wakiwa hapa wale wanatafuta kiti ya Senate. Tuko na aspirants 279 wanaotafuta kiti ya Senate. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na kina mama aspirants, wale wanaotafuta kiti ya women rep 323, 323 aspirants looking for women rep. Mwapigie makofi jameni. Tuko hapa na aspirants wanaotafuta kiti ya ubunge, members of the National Assembly, 1372. Mwapigie makofi, mwapigie makofi. Aya, alafu sasa tuko na grassroots. Tuko na majamaa wa grassroots, wale viongozi wa mashinani, kiti ya MCA pale karibu na mwananchi, 10,233. Tuwapigie makofi jameni. Ukiona viongozi 10,000 wanatafuta nafasi ya kuongoza kwa viti ambayo ikipatikana ni 1450. We have more than eight aspirants per seat of MCA. Ni kumaanisha ya kwamba nyinyi mnatambua ya kwamba pale grassroots wananchi wanasema chama ni UDA.